Na mbili ulitolewa. Mwalimu atatuadhibu, wanafunzi wanapiga kelele darasani. Mwalimu atatuadhibu kwa sababu wanafunzi wanapiga kelele darasani.
Kwa sababu au kwa kuwa au kwa vile. Ukiambiwa sentensi mseto ina maana kuwa ni sentensi mbili ambazo unaunganisha. Swali la sa.
Eleza matumizi mawili ya kiambishi a. Kauli ya kutenda, kiambishi ngeli awa. Tumia kwa katika sentensi kuonyesha.
Kwa hivyo kiambishi a nilikuwa nataka uandike matumizi mawili, lakini pale kuna matumizi manne. Kwanza unaweza kusema a ni kishio au unaweza kusema ni kauli ya kutenda. Pia kama alivyosema Karo ni kiambishi cha ngeli ya awa, na pia a ni nafsi ya tatu umoja na ni hali isiyodhihirika. Ta.
Tumia kwa katika sentensi kuonyesha sehemu ya kitu kizima. Alikula maembe mawili kwa tatu. Sababu, aliadhibiwa kwa kuchelewa shuleni.
Vizuri. Kwa hivyo mawili kwa matatu ndio inaonyesha sehemu ya kitu kizima.
Tofautisha maana ya sentensi zifuatazo. Walimu wote ni wazuri. Kutobakiza au kutosaza. Walimu wowote ni wazuri. Kutobagua.
Kutobagua. Hata kutochagua nilikuwa nakubali. Na nafikiria maelezo hayo yako katika tulisoma na tukaandika kwenye vitabu. Maelezo hayo yote ya kuhusu ni vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee yako katika fasaha na tuliandika hapa darasani. Uliandika yako ukurasa 14 pale chini na tuliandika hapa. Upatanisho wa kisarufi ukurasa 14 pale mwishoni utaambiwa vivumishi vya pekee ni enye, enyewe, ote, oote, ingine na ingineo. Kila kivumishi huwasilisha maana ya kipekee kama ifuatavyo. Kwa hivyo kabla hujafanya ile kazi nimekupa, nataka uandike pale, uandike tarehe ya leo na uandike maelezo hayo. Ote huonyesha ujumla bila kubakiza chochote. Kisha ote huonyesha kutobagua, enye huonyesha kumiliki, enyewe huonyesha msisitizo, na ingine huonyesha zaidi ya au baadhi ya, na ingine huonyesha zaidi ya na bila ubaguzi. Tuliandika kwenye vitabu. Kwa hivyo ukurasa wa 14 pale sehemu hiyo ni vizuri uandike, ndio unajikumbusha. Tusomee swali la va.
Andika sentensi ifuatayo katika kauli ya kutendesha. Mama amemfanya mtoto alie. Mama amemliza mtoto.
Kutendesha amemliza. Isimu jamii.
Soma kifungu kisha ujibu maswali yafuatayo. Combination ya Ndovu MC kali sana. Anakwenda Kalulu. Kalulu anapiga pasi kwa Nyamavu. Nyamavu na kabumbu. Lo, kwake Lucas. Lucas anakwenda. Anakwenda. Mpenzi msikilizaji, kumbuka huyu Lucas ni imara kama mwamba siku zote. Anawachachawiza wachezaji wawili wa Twiga FC. Anapiga chenga moja, mbili, tatu. Mpira unakuwa mwingi na kutoka nje. Anayerusha boli ni Zungu, jamaa wa timu ya Twiga. Kimo cha mbilikimo, lakini ukali ni wembe. Ukali wa wembe. Huyu ndiye aliyeifungia timu yake mabao mengi zaidi msimu uliopita. Anapokea pale Kayaya almaarufu Tornado. Mpira wenyewe ukimwona unaogopa. Anacheza vizuri pale. Anabiringisha ngozi kama aliyowafunza wengine. Refa anapuliza kipenga. It's a full play. Ukitolea ushahidi jibu lako, tambulisha sajili ya kifungu hiki. Sajili ya michezo, usajili ya uwanjani au matangazo ya kandanda au kabumbu, mpira wa miguu. Kuna kutajwa kwa wachezaji na majina yao. Eleza mtindo wa sajili hii kwa kurejelea kifungu. Kuna mbinu rejeshi kurejelea matukio ya awali. Kwa mfano, aliingia timu yake mabao mengi au zaidi msimu uliopita. Matumizi ya majina ya lakabu. Kwa mfano, Tornado. Kuna matumizi ya lugha isishi au nidaa. Lo, kuna matumizi ya nahau kama vile piga chenga, takrii au uradidi wa maneno. Kwa mfano, anakwenda.
Hutumika kwa vifupisho vya maneno kama vile refa. Matumizi ya chuku, mfano, mpira ukimwona unaogopa. Uwaishaji wa mpira, unaogopa kwa kumwona mchezaji. Taswira ya toni, maelezo kuhusu ambaye kama vile mchezaji, kimo cha mbilikimo. Pana matumizi uwanjani kama vile mpira unakuwa mwingi.
Misimu. Kwani umesoma ngapi Karo? Anza kusoma ile ya kwanza, sentensi fupi fupi ziko wapi? Umechanganya kila kitu pale hukuandika. Christine soma.
Sentensi fupifupi, anaenda Kalulu. Kuchanganya ndimi. Combination ya Ndovu FC. Kuhamisha ndimi kwa mfano, is a foul play. Kuna matumizi ya uteuzi wa maneno. Pasi, matumizi ya tashbihi, imara kwa mwamba. Imara kama mwamba. Kuna mbinu rejeshi kurejelea matukio ya awali. Matumizi ya majina ya lakabu mfano Kinare. Kuna matumizi ya nahau kama vile piga tena. Matumizi ya lugha husishi kama husishi au idaa, lo, takriri au uwaridi wa maneno kwa mfano, anakwenda. Hutumika kwa vifupisho vya maneno kama vile refa, FC. Matumizi ya chuku, mpira ukimwona unatoroka. Uwaishaji wa mpira. Unaogopa kwa kumwona mchezaji. Pana matumizi ya misimu ya uwanjani kama vile mpira unakuwa mwingi. Taswira ya umbile la mchezaji, kimo cha mbilikimo.
Vizuri. Na pia nilikuwa nataka uone pale kuwa wakati unafanya makosa ya sarufi, si unaona unatolewa nusu. Kwa hivyo wakati unaandika katika isimu jamii unapaswa kuorodhesha kazi yako, au unaanza sentensi ya Kiswahili kwa herufi kubwa na kukamilisha kwa kitone, kwa sababu watu wengi nimeona wamefanya makosa ya sarufi katika sehemu ya isimu jamii.